Ndio ni useme. Sandra baby, nilikuwa nafaa kulipia Geoffrey Hotel when talk.
Hii harufu ni
Last weekend au kuni involve, ulini involve last minute.
I know. Yeah, but
Me the one.
Itakuwa
Me the one,
okay.
tamu kama nini?
ngoja. Me the one, relax kwanza.
Itakuwa tamu kama nini?
Uzuri mimi niko kwa Nigeria.
Geoffrey, Geoffrey, ngoja. Geoffrey ilikuwa nafaa nimlipie hoteli. I think alitangaza mpaka kwa Boscan. Mimi nilikuwa nafaa kumlipia hoteli five-star hotel. A room with a kitchen, a living room and a bedroom.
Naeleza kama niko tayari.
Wewe mute, ajuza mwenzangu, mute hapa uyashtuka les. Nilikuwa hiyo the room was having a sitting room, the room yenye Geoffrey hajawahi lalalia tangu azaliwe. And then I cancelled it. And I know the reason why I cancelled that hotel. And that is what made Geoffrey mad.
Yeah, but apart from that, Amanda,
Geoffrey akakasirika. Ngoja, me the one, mute kwanza. Geoffrey hajawahi nifungulia live. But because of this hotel was cancelled, because I cancelled this hotel, that is why Geoffrey alishika mori. Cause already alikuwa ashatangaza na ashatumia marafiki zake the video of that room. It was Hilton Berlin, an executive room, guys. I have not said it is a presidential room, but it was an executive room. Baby, ni uongo ama ukweli? Geoffrey akaenda akatangaza.
Oh, okay.
Anytime you tangaza vitu, they don't work out. I don't want to know if you believe me or not.
I know, I know. Anytime mtanga say yes, I know that one. But Amanda, let me tell you something. Unajua mimi nimemjua Geoffrey like for way almost 5 or 6 years, Sandra, si ndio? Ngoja nikwambie kitu kimoja ambayo Geoffrey mmekosania. Hata sio maybe hiyo hotel, Amanda. Let me tell you the thing that made you.
Ni hoteli.
Okay, wacha sasa nikwambie kitu ambayo imefanya mpaka wewe na Geoffrey mkosane. Juu mimi nimekaa na Geoffrey na najua kwa nini mimi na Geoffrey tunakosana. Mara ya kwanza mimi nimekosana na Geoffrey juu nilikuwa rafiki wa Sandra. Geoffrey anatakanga if you are Geoffrey's friend, you should never in your entire miserable life be with someone else. Ni Geoffrey na ni Geoffrey. Na wewe umekosana na Geoffrey.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ndio ni useme. Sandra baby, nilikuwa nafaa kulipia Geoffrey hoteli when talk.
Hii harufu ni
Last weekend au kuni involve, ulini involve last minute.
I know. Yeah, but
Me the one.
Itakuwa
Me the one,
okay.
tamu kama nini?
ngoja. Me the one, relax kwanza.
Itakuwa tamu kama nini?
Uzuri mimi niko kwa Nigeria.
Geoffrey, Geoffrey, ngoja. Geoffrey ilikuwa nafaa nimlipie hoteli. I think alitangaza mpaka kwa Boscan. Mimi nilikuwa nafaa kumlipia hoteli five-star hotel. A room with a kitchen, a living room and a bedroom.
Naeleza kama niko tayari.
Wewe mute, ajuza mwenzangu, mute hapa uyashtuka les. Nilikuwa hiyo the room was having a sitting room, the room yenye Geoffrey hajawahi lalalia tangu azaliwe. And then I cancelled it. And I know the reason why I cancelled that hotel. And that is what made Geoffrey mad.
Yeah, but apart from that, Amanda,
Geoffrey akakasirika. Ngoja, me the one, mute kwanza. Geoffrey hajawahi nifungulia live. But because of this hotel was cancelled, because I cancelled this hotel, that is why Geoffrey alishika mori. Cause already alikuwa ashatangaza na ashatumia marafiki zake the video of that room. It was Hilton Berlin, an executive room, guys. I have not said it is a presidential room, but it was an executive room. Baby, ni uongo ama ukweli? Geoffrey akaenda akatangaza.
Oh, okay.
Anytime you tangaza vitu, they don't work out. I don't want to know if you believe me or not.
I know, I know. Anytime mtanga say yes, I know that one. But Amanda, let me tell you something. Unajua mimi nimemjua Geoffrey like for way almost 5 or 6 years, Sandra, si ndio? Ngoja nikwambie kitu kimoja ambayo Geoffrey mmekosania. Hata sio maybe hiyo hotel, Amanda. Let me tell you the thing that made you.
Ni hoteli.
Okay, wacha sasa nikwambie kitu ambayo imefanya mpaka wewe na Geoffrey mkosane. Juu mimi nimekaa na Geoffrey na najua kwa nini mimi na Geoffrey tunakosana. Mara ya kwanza mimi nimekosana na Geoffrey juu nilikuwa rafiki wa Sandra. Geoffrey anatakanga if you are Geoffrey's friend, you should never in your entire miserable life be with someone else. Ni Geoffrey na ni Geoffrey. Na wewe umekosana na Geoffrey kwa sababu ya Rosie.
You have to know that. Hakuna hoteli, hakuna chochote.
Ngoja, me the one, me the one, me the one, me the one, mute, mute. The first time Rosie alinikatia ilikuwa on 6th of January. Geoffrey was not there. This one I am swearing with the Bible of God. Na ule unaona baby ule mgini, hiyo time huyo mgini akanikatia the same time. I chose the Guinea guy, nikaacha Rosie. Nikaanza kudate Guinea guy. So huyu Guinea guy vile alinikatia, mi nikaona mimi siko sure kama mimi ni wa Mlambezi ama niko kwa wanaume. Nikachukua mgini kwa sababu nilikuwa niko huko site bado niko bado 90% 80 niko kwa wanaume. Nikadate na mgini Januari, Februari, March mpaka November. Ile time niliachana na mgini nikachukua Mtanzania. I am saying the truth and I'm swearing by my parents' grave. Ule Mtanzania alikuja kwa maisha yangu, kijana mdogo, ananilipia hoteli makubwa makubwa. Geoffrey amemeet. Guys, let me just open up. Geoffrey amemeet the Tanzanian guy. And Geoffrey anajua vizuri sana amejaribia. Because the Tanzania guy alitaka kumsaidia na 1 2 3, yeye ndiye anajua. But ameharibu kwa kunitusi.
Let me tell you something, Amanda.
Ngoja, me the one, nyamaza. Hiyo nini November nikakutana na Rosie nilikuwa mtana Mtanzania. Baby, uongo ama ukweli? Unmute useme nikusikie.
Kweli.
Na jamani huyo sweetheart wetu atalala peke yake.
Ui.
Nikaenda kutoa Sandra hospitalini guys. Mimi ndo nilitoa Sandra hospitalini because I said my baby is sick. I need to take her out. Tuko mimi na Laura tukashikana, tukaenda tukampeleka out ajibambe because tukaona mwenzetu anapenda raha. Aliweza kufia hospitalini. Sisi ndio tulimtoa by force guys. Mimi na Laura ndio tulitoa Sandra by force. If anybody wants to say Janza hakuwa mgonjwa ati alikuwa anajifanya, sisi ndio
Nijibu.
Hewe,
Nijibu.
tulitoa by force.
mlimtoa kwa nini na alikuwa hajapona? Mlimtoa kwa nini?
Nijibu.
Kwani mlimpeleka akaenda kushikilia bia?
Nijibu ama
Nilimpigia simu.
Mumeenda kumtoa ili akuja alewe.
Amanda, mimi nilitumiwa screenshot, huyu ameshikilia chupa ya mzinga hivi ya bia mkononi, huyu hapa mkikuwa out.
Eh? Wameenda kumtoa ili akuja alewe.
nijibu ama nisijibu?
Eh? Ah, we nyamaza mute.
Alafu nikampigia Sandra, I called you nikakwambia umeonekana ukikuwa out wewe.
Nijibu baby.
Mute.
Ni ukweli.
Ah, mute the one. Kwa nini waenda wamtoe hospitali na hajapona? Ah, ah.
But wacha niwaambie guys.
Niende wapi?
Sasa ngoja boss, Mito, I think hata wewe tumeongea na wewe.
Mm-hmm.
Mito, I think pia tumeongea kwa group call.
Yeah, tumeongea, I know.
My girl was feeling, my girl, you know very well this girl was going through a lot. She needed something, she needed to enjoy.
Audrey ameshikilia mdoli. Audrey ameshikilia mdoli. Ah, anyway, nakuelewa Amanda.
Unaelewa? She needed to enjoy. That is why tulimpeleka out. That is the second time nilimeet Rosie.
Ah, okay.
And then the third time sasa nile tukakutana kwa club, mimi nilikuwa nimevuruta. I was in Hilton Hotel guys, I was in Hilton. I was not baby, nilikuwa wapi hiyo siku nikikutana hiyo time viatu imevunjika?
But Amanda, before you continue, Amanda, before you continue, baby, niko na swali. Before you continue, niko na swali, ya?
Ai,
Amanda, before you continue, niko na swali. Wewe ukikuwa na Mtanzania na ukuwa na mgini, mshaikuwa na problem na Geoffrey?
Yes.
Ashai kutukana mpaka kwa life?
Recent kwanza me the one. Nilienda na mgini, alikuwa amenidrop mahali penye Sandra alikuwa na yeye alikuwa. Akaambia mgini wachana na huyu mwanamu Amanda, wachana na wa West. Amanda wachana na wa West, huyu ni malaya.
By the way, Geoffrey apendangi mawesti na mauganda ziwa.
Sikia me the one.
Kwanza hiyo siku Amanda mlikuja kwa boyfriend wangu.
Ongea baby, ongea. Thank you.
Mukapigana mangumi huko, boyfriend wangu akasema muende, amechoka na drama.
Na Geoffrey, na baby,
But wacha niwaambie guys, wacha niwaambie Amanda, hata this one, let me tell you something. I know, we know all, we know Geoffrey. Of course, you can cut him off, but you cannot remove him in your life. Geoffrey alikasirika. The only thing made Geoffrey mad ni wewe kukiss Rosie. Nothing else. Nothing else. Geoffrey anakuanga insecure.
me the one, me the one, me the one.
Geoffrey anakuanga insecure. Listen, baby girl.
Me the one, sikia. Me, relax, me the one.
Kama alikuwa insecure that mimi nimekiss Rosie, mbona alikuwa ananiconnect na Pretty Tausi?
Yeah, kwa sababu alikuwa tu ana connect lakini hakuna mjua anajua Pretty Tausi hakuna venye mtaenda.
Me the one anajua Ngoja, ngoja, no.
Alikuwa anajua.
Because he wanted me Pretty Tausi to date.
No, kwa sababu alikuwa anajua huwezi kumkubali Pretty Tausi.
Ngoja, me the one, relax. Me the one, wacha nikwambie mimi ndio nakupanga. Relax, mimi ndio nimeongea na Geoffrey kwa inbox. Because anataka Pretty Tausi because ni Mkisii ako
Hakuna, alikuwa anajua wewe mwenyewe huwezi kukubali Pretty Tausi na alikuwa anajua akiconnect utasema no, she's not my type, alafu utabaki single, mubaki tu nyinyi marafiki. Geoffrey ukikuwa rafiki yake, hatakiwi kushare rafiki yake na mtu mwingine. Mimi nikosana na Geoffrey kwa sababu mimi nilichukua Sandra na tuka like unaona, mimi na Sandra. So Geoffrey ukikuwa rafiki yake you should not have another friend. Like ako very insecure, hata kwa club anapigana. Akikuona uko na mtu anakuja kuongesha atapiga huyo mtu. Like he's a friend he will protect you, of course. He will really, really protect you. He's good for that. Alafu anatakangi ashare ufriendship na mtu mwingine. Wewe ni rafiki yake na wewe ni rafiki yake. That's it, period. Na alikuwa na connect kwa Pretty Tausi juu alikuwa anajua at the end of the day utasema Pretty Tausi is not my type na utabaki single na mtabaki na yeye.
But Pretty Tausi is also beautiful.
But maybe alikuwa anajua wewe utasema tu you are not.
No, Pretty Tausi is also beautiful. Pretty Tausi is not ugly. Pretty Tausi is beautiful.
She is, of course, she's pretty. But alikuwa anajua tu utasema maybe no, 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 no. But Geoffrey is not a bad person. Just that he's very insecure.
Alijua mimi nasema no because mimi sitakangi mtu watu mi kushare. Mi unakuwa na mtu mmoja one at a time. Geoffrey knows that. I date one at a time.
But unaona mjai chambana mpaka nini? Alikuchamba siku Julkisi Rosie. Ako very insecure.
Hatujawahi chambana kwa sababu ya hoteli. Me the one, you are not getting this shit.
Haiwezi kuwa ni hoteli.
Geoffrey mpaka amenunua chakula. Me the one. Geoffrey mpaka amenunua chakula because of hotel. Kikamramba amenunua chapati 20 na samosa 10 na akanunua sijui na nini. Kuna dem ako hapa anauza chakula. Panda hapa juu useme kama ukuletea Geoffrey chapati 20 na samosa 10.
Nani amletea?
Mimi hakuniambia amenunua chapati anaenda kukula kwa 5 star hotel.
Five star hotel ya kuingiangi chapati.
Alafu huyo demu alivyoleta hiyo chakula ambaye anaroziwa akasema sambusa zijaiva.
Kumbe baby ulisikia. Guy, baby kumbe ulisikia.
Alafu amja focus pale shtuka lesi yako na mdema ameonyesha makucha.
Huyo demu alinitesa akaniambia, kwa nini marafiki zako wanasema chakula yangu haijaiva, mimi naumwa.
Wekeni huyu big screen awaoneshe demu wake msupu.
Guy, baby alitusikia? Eh. Aya, mulisikia? Kwani mulisikia kwa live ati ni mandazi? Mimi sikusema guys, sikusema ati
Mimi nawe aya, tumeamua 2026
Jamani, sasa mnataka wanaume wafanye nini?
LGBTQ.
Mnataka wanaume wafanye nini?
Nimeamua.
Lakini mkiamua kukuwa lesbian mchague hata wasichana wanaweza kupelekwa kwa family meeting.
Hapana, huyu hapana, huyu kwanza namficha ficha kwanza, acha kwanza ni
Huyu hawezi enda kwa family meeting, ataosha vyombo, atakuwa hawezi kata kachumbari, una kuosha vyombo.
hawezi osha vyombo. Huyu tutakuwa na maid, my friend.
Ataosha idadi uba mtoe.
Huyu hawezi osha vyombo, siwezi.
Mtoe.
Basi Sandra ni karembo. Si shtuka lesi nimtumie Sandra kidogo.
Nilimuona ndio maanake niko na wivu.
Mtumie, mtumie, mtumie.
Sasa nifanyeje?
Nimtumie, ngoja nimtumie. Amanda nikutumie, nimtumie pia Amanda.
Amanda ako nayo, Amanda ako na video.
nimeshaona ashanitumia, Shukalesa ashanitumia.
Okay, shukana sijatuma na mimi nakutumia wangu.
Eh, baby, si nilikutumia nawe. Si hata ulimuona. Kwani si ulimuona ukamtumia?
Huku unaonyesha face, unaonyesha matako.
Unataka nikuonyesha kiniramba ama?
Mbona nakushika hivi? Wewe mtakutombana kwa live.
Oh, si ndio, si tuko na nyege kwani?
Okay, zima basi mutombane. Sasa mimi nifanye nini? Mimi napitia magumu.
Hatuzimi, tutatumbana hapa hapa. Wasije kukuiba.
Ndio maana Geoffrey anakutukana usiku na mchana because
Si ani tu, si kwani mimi najali ananilipia rent mbwa hii.
lakini mbona we na Amanda mmeamua kuwa lesbian ghafla?
Ana tumeamua miluko ndo tu.
This is serious, guys. Geoffrey ako na right ya kututukana. Geoffrey, continue. I support you. Sasa nifanye nini? Tutusi. Tusi mpaka Punisher na Boss Mito.
Wacha nikwambie nyinyi, me the one.
Mimi hata sijali.
Face.
Msifanye tafadhali.
Mamito baby, nitumie ile video ya birthday ya
Niambie baby.
Eh, guys, kuna mtu ananiambia eti
mama yako.
Eh.
tunacheka.
Nitumie bazuni ambaye ndio nafanya hiyo preparation.
Ngoja, kuna mtu hapa ameniambia eti imagine Sandra, mtu ananiambia Sandra, kuna mtu hajaniambia vizuri eti tunacheka na tume let me tell you something, me I'm not people powers thing.
Please nyumbani. Nitumie.
Mimi I'm seven.
Nitumie Mamito.
Mimi Museveni forever.
Nikutumia nawe.
I will support my Nyongole for good.
Nitumie tena nimwambie kuwa na preparation for Rora.
Acha nimtumie. Ujifanye wewe ndio umefanya.
Mimi naenda Lagos, mimi Kidoti, Mamito, Meet the One, Amanda, Shtukales, Lora na Punisher.
Tumesema WhatsApp, WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp.
Hii
Laura nani?
WhatsApp.
platform ni ya matajiri.
Tukales mbona anaficha, mbona ameficha huyo mtu sijamuona vizuri.
Masikini mna tap tap the screen, mtahangaika.
Shtuka mbona ameficha huyo mtu hapo kando?
Tasha mtomba.
Umesema matajiri maskini wanafanya nini?
Ni karembo.
Mbona amemficha? Mimi sijaona vizuri.
Mkibaza kutombwa ndo mnakuja kwa kamera.
Naona tu vidole.
Nakupenda bana, angalia vitu darling, but me I'm Museveni. Me I'm not people power.
Steve Nice amelandi.
Si lazima nimtumie request, accept request.
Keep nice.
Mm-mm. Ati Sandra ni karembo, pombe tu ndo inamharibu.
Ah, kumaliza.
Ni kweli, ni kweli. Pombe ndo inamharibu.
Weka birthday guy, weka birthday boy big screen.
Usisome comment, mimi ni birthday girl.
Nice, happy birthday.
Oh, ni osha nimweke Steve hapa juu my baby.
Thank you. Mkoaje?
Baby
Ah, inakataa.
ni heart, niko heartbroken.
Guys, tulifanya vizuri huku tomba Geoffrey.
Ah.
Hawezi mtoba kwani leka vipi hapa juu baby?
But Steve Nice sio gay.
So, tukunywe shot moja.
Ungetomba Geoffrey ningekudharau.
Kapo, weka hapo expand. Nenda pale kwa expand. Hapo hapo chini.
Mwanamume aogi ananyoi mikundu.
Sasa wewe ulikuwa unatafuta nini huko kwa mkundu Amanda?
Sasa nitamweka vipi huyu baby wangu mimi na niumu?
Wewe ulikuwa unatafuta nini huko?
Wacha niseme, ngoja kwanza me the one.
Baby.
Ngoja bibi Sandra, Sandra,
Wataka kumweka hapo kando yako?
Yeah.
Ngoja nikuwekee.
Sandra.
Inakataa, mimi nimejaribu kumweka imekataa.
Ngoja kwanza. Huyu Steve Nice angetomba Geoffrey ningemdharau mpaka kwa mkundugu.
Steve Nice Nice and Isaac Mtoma. Mimi na Steve Nice tulioga the first day we met at Hamburg, we showered together.
Hello, hello.
Hello.
Mimi ndo nilioga na Steve Nice na najua mboro wake venye inakaa na najua kumangu venye ilikaa na tulioga naye kwa room moja na akanifunika taweli yake na akanipaka
Hebu tukunywe shot.
Hapo sasa wenye wivu ajinyonge.
mafuta kwa mgongo.
Too much
Mi napiga
Akanipaka mafuta kwa
information.
nduru kwa nyumba nalipia.
mgongo. Na wacha niwaambie haki ya Mungu wallahi.
Mimi napiga nduru kwa nyumba nalipia.
Sana wacha ni block. No, sitaki negative vibe be excuse me.
Usibloki watu wache. Anasema nini? Pesho ya bloki,
Anamtaka Steve
Wapi?
Pesho ana bloki. Wewe focus. Pesho ati Pesho yaitwaje?
Anataka Steve ndio maana anaongea hivi.
Memor. He, ili jina la Pesho nalo limeniingia kwa mdomo ama vile yuko Seattle. Ah.
Mamito nikome.
Na Amanda yuko busy ya bloki tayari, usijali. Wewe focus.
Mita one, hebu wacha ni mute. Kuna mahali nitakuwa tu hapa hivi. Sawa.
Usiende ukaacha demu wako atalia.
Weka tu picha yako hapo ndo waone uko hapo.
Siendi, but naenda downstairs. Narudi. Sahi tu.
Lakini Steve Nice mbona ulimkataa?
Weka picha hapo.
Lakini Steve Nice mbona ulimkataa Geoffrey?
Lakini baby uko wapi? Uko kwa downstairs.
No, si niko kwangu uoni, niko kwangu but naenda
Pia mimi nitakuja nilale hapo kwa downstairs.
No, naenda kuchukua gari yangu.
Wewe.
Unaenda wapi?
Utanibeba kwa hiyo gari kwa airport.
Ah, lazima hiyo lazima nikuchukue.
Halafu ukinichukua airport, ukinichukua airport baby, unanipeleka kwa nyumba.
But tunaenda na nyinyi, si wacha niende hapa.
Halafu tunaingia live. Halafu unanipikia, alafu tunakunywa short shots. Halafu ma celebrity wataona wa faint. Sisi tunajua sisi ndo ma celebrity. Yaani baadaye mpaka
Na vile Steve Nice yacheka, yapenda.
Wewe sana unataka tu.
mi napenda vita, sasa nifanye nini? Nimezaliwa kwa wakati wa vita.
Nakwambia sisi tulikuwa pale Al Capone. Tunaambiwa mnachambwa.
Ameganda, ameganda. Ui, ameganda vibaya.
Mnachambwa. Si mnaambia tunachambwa.
Baby, kuchambwa is normal.
But tulienjoy, si tulienjoy. By the tulienda Al
Mlienda Capone?
Walienda Al Capone, Al Fakir, hawa walienjoy.
Capone, tukaenda Al Fakir, tukaenda 1824, tukaenda Paris.
Basi mlienjoy. Mlienjoy.
Amanda, kata hiyo simu, tushachoka please. Abeg.
Amanda yapiga simu kuuliza.
Amanda kwenda hapa naambia baby wake, baby.
Amanda anaforce, anaambia baby yake nitakuja next week.
Baby, by then uko na gift nimpelekee Steve juu nitakuwa atakuwa mbali but naweza kushift kutoka Orlando to
Utanipigia nikwambia una dalili, nataka nimtumie Puma.
naenda tarehe 24.
Boxers.
Nitakutumia Puma umpelekee, alafu nikutumie card, nitakupatia pesa, nitakutumia card, alafu nikupatie pesa ununulie flowers iandikwe "I love you."
Hiyo Kettle House ni gani?
Ah.
Nitumie sasa hivi, mimi naondoka next week.
Nitakutumia kesho, alafu hiyo flowers iandikwe "I love you."
Na akituma kitu ambaye itamkera.
Na mi lakini mi the nataka nichambwe, mi nitaenda wapi? Mi hata tu nikalale because mi kama hii ndo Europe
Mliona baby wangu?
Nitakutumia
Did you see my baby? My baby is handsome. Unaona, you see my baby? Very handsome.
lakini huu naye anaosha nyumba usiku, mi siwezi.
Na program ni nyingi. Ndio na Staubsauger.
Sasa mtu anaosha nyumba usiku, sasa mi kwa ni mwizi?
Lakini ni weekend, ni sawa, acha aoshe tu.
Si nimevunja glasi,
Oh, ndo maana nazauge.
si ndo maanake anaosha maneno. Mi nataka midewani kutumia pesa umnunulie maua iandikwe "I love you baby", alafu hapo chini iandikwe "from Sandra" na uposti TikTok,
Ah,
ndo maadui waone. Sasa nifanye
Nitaposti, nitumie ni nini tu, ninunue hiyo maua.
Niwekeni midewani hapa juu, nitamweka vipi? Mi nimelewa, siwezi.
Nasikia mkojo.
ziba masikio.
Niwekeni midewani hapa juu, lakini mbona mnanifanyia hivyo?
Ziba masikio umetijawani.
Ah, kidoti niekee,
Kumaanina.
niekee kidoti
Yaani mimi umenichoka.
We, Kidoti.
Mm.
hapo. Angalia ni mzungu wangu Kim Kardashian.
We, Beyonce.
Ndio maanake Geoffrey akikuona hivi anasema we ni masikini, juu anaona wivu juu umevaa Kim Kardashian, mimi mwenyewe sijavaa Kim Kardashian. Mimi hata siendi nyumbani na bwanangu niko na Amanda, zima hiyo simu.
Ninakuja na kikombe cha 8000.
Atoe wapi? Hata ajui hiyo.
Mm, mm, mm.
Ah.
Mwenimaliza. Mm.
Ona, let me say something.
Glasi yangu ni ya 2 euro, kiangu inavunjika immediately.
Let me say something. Let me say something, guys. Kusema ukweli, Sandra na Steve Nice kuwa separate is hard.
Waambie mi na Steve tunapendana, hata tukitombana leo bado tunapendana.
Can you imagine? Wacha nikwambie, tuko kwa club tuna party, but Steve is I have to call my baby. I have to call my baby.
Hapo mkanipigia usiku, mi nimelala.
You have I swear, Steve loves it like Sandra genuinely like natural love.
Spiritual love, agape love baby.
Unaona?
Steve ananipenda like ile ukweli,
Yaani tuna party, tunapata naambia Lulu, I have to call my baby Sandra. Is Sandra on live? No, like ni ile tu mapenzi ambayo ni natural. Unapatananga na mtu ambaye mnapendana hivyo natural, alafu hata kama mtakuwa in a relationship but mko na ile friendship love.
lakini mpaka Steve anidinye hiyo naye ni lazima ni accomplish. Si lazima to date, but lazima aniingie, na akiniingia ataniingia wakati tuko live, ndo maadui kina Lora waone,
Kama Lawrence
alafu nipige nduru kwa live. Woo!
Nani atakulipia hoteli Amanda? Nasikia nalipa.
Mi siendi kwa hoteli na kwa Steve kwa nyumba yake. Mi niende kwa hoteli nimeroga.
Oh, kwa nyumba.
Ah, alafu muda amekuja kuniombea mi ah. Sikuwa hata boss mito.
huyu wacha nikwambie baby, huyu wacha nikwambie baby, huyu Love Muri, huyu Raf ningemuoa. Sasa ndio kwa sasa ndio yeye angeenda kupiga kura at least maybe Bobi Wine.
Lakini midewani kuwa atakutombwa na Rafmuli, si ndio?
Yes.
Mm.
Midewani kuwa atakutombwa na Rafmuli, hiyo nayo ni si siri, I know that.
Ati ni the one msunye guy. Juu ya blonde hair.
Mimi nilimwambia Midhewan nataka Steve anitombe. Midhewan akasema na mimi nataka Rafmuli anitombe. Kumbe Steve saa hiyo anapambana na Geoffrey. Kumbe Rafmuli na yeye anapambana na
Uhuru kwa Amerika.
Na nani?
Magda.
Magda.
Ocha mia.
Kwani unafikia siku hizi namuongeleshanga? Muulize, mimi wasimuongelesha.
Mi hata siongee naye maana ushemeji ushaisha, maana kama ametomba ametaka Magda mi ambaye amerudi.
Sinikwambia, si I told you wasimuongeleshangi mimi. Simuongeleshangi. Unaona? Geoffrey ukiona anakutukana ni jealousness.
Niko kuagiza baby, relax.
Unaona hata akitukana huyo Amanda, Geoffrey
Fungua.
Nimevaa wigi.
loves Amanda.
Anampenda Amanda, but nile ka jealous, nkale ka jealous kanakuja like now sitakuwa close na Amanda, Rosie ako close na Amanda than me.
Najua. Yeah.
Sasa hii matusi inakuja kwa sababu Amanda kuna mtu mwingine ambaye ana at least anachukua space ya Geoffrey, but Geoffrey loves Amanda so much, na huyu Amanda anampenda Geoffrey. Amanda cannot sleep, Amanda hawezi kulala, Amanda hawezi kusikia Geoffrey ana go through something alale.
Amanda anampenda.
Amanda will call Geoffrey and will be like, "Hey, nini inaendelea?"
Hata huyo Amanda venye tunaongea saizi bado nampenda Geoffrey, atamsaidia. You guys, musisikize comment section, I beg.
Amanda anapenda Geoffrey. The problem is nyinyi pia hamtaki kunisikizeni ama nishuke kwa hii live yenu saa hizi.
Mimi sahii Geoffrey akiamka, Geoffrey
Shuka, kwani unatupigia kelele umetuchokecha?
niwaambie kitu.
Nisikizeni ama nishuke nyinyi nyote hapa matakataka za
No.
Ngoja nipigie
Europe.
Mamito nikwambie kitu.
bebi wangu.
Nisikizeni. No, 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 no.
Mamito nikwambie kitu before uongee.
Baby, listen to me.
Before uongee nikwambie kitu. Naongea hata mtakuni block mni block.
Sawa.
Geoffrey amenitukana mara nyingi, lakini Geoffrey nikisikia ameanguka Potsdam, guys, I will take the
Sana.
How many times?
next I will take the next train nikamsaidia.
You will go, I know.
I'm sorry.
Sandra, how many times I always tell you, don't hang it.
Hiyo nakukulia kiapo. Hiyo nakukulia kiapo utafanya.
No.
Wallahi billahi.
Geoffrey nikisikia ameanguka, ametetemeka, amepelekwa hospitali, Amanda, I'm sorry, I will take the next train.
Boss Mito.
Of course, najua, najua.
Nani, Boss Mito, Boss Mito.
Hapa majuzi hatujakuja na familia, tumekuja peke yetu guys.
Huyu
We need to support each other.
peke yetu.
Ai?
Alafu Boss Mito, muulize huyu Sandra.
Ah.
Sana anampigia sema anambia Geoffrey ananitukana, namwambia mpatie time.
Na mimi si namchekea.
Huwa namwambia. Yes, namwambianga huyu ni mtu Geoffrey is the only person nishamwambianga Sandra you should never address him.
Hata haujibu, haujibu.
Nani huyu Kuki, si nimwambia ufungue live umaddress. But Geoffrey ni mtu ambaye nimwambia Sandra no.
Na Geoffrey uliniambia nini? Usiwahi muaddress. Nishai muaddress.
Nimwambia Sandra usiwahi muaddress Geoffrey.
Nishai muaddress.
Huyo ni
Mimi nimemwaddress na nimemaliza.
Do you know why? Namuelewa kichwa yake.
Ngojea, okay, naweza ongea sasa.
Geoffrey ako na stress.
Huo ni
Naweza ongea.
Guys, Geoffrey is not okay.
kiukuu.
We need to help him.
Okay, naweza ongea, naweza ongea.
Tunamsaidiaje? Msaidie peke yenu. Mimi
Amanda, no, bwana baby.
Ah, ah, subiri. Mimi the one, wewe unasikia.
niache mimi nalala.
Me the one, listen, mimi I will say something.
Tieni Amanda time pia mnajua.
But sasa tuambie
Ah, ah, mimi pia
Acha
ukweli guys.
nataka time. Mimi pia nataka
umwambie Kidoti,
Ai.
time.
No, I mean time ku recover ile what they wamekutusia na
Kidoti waambie, Kidoti
Eh, ndio nataka kuongea.
Geoffrey.
waambie, Kidoti waambie.
That's why I wanna talk. Like, unajua nini me the one? Me the one na Sandra wamesema vizuri. You guys know Geoffrey very well.
Mi Geoffrey hawezi amka nikakaa Berlin nikamwangalia hivi nitaenda kumsupport.
Never, never.
I'm sorry. I will go.
Yeah, never.
I will support him because hata Geoffrey akisikia nimekufa kesho atakuja kunichangia.
Hata yeah, it's true. It's true.
Truth be told.
Tena atakuwa wa kwanza kukuja because he's someone you know, he's someone who is your friend.
Amanda, forgive and forget baby. It's okay.
Geoffrey ako na roho.
Amekutukana.
Geoffrey ako
Ngoja baby,
Take it
na roho guys.
sikia.
easy.
Ngoja kwanza.
Geoffrey ako na roho
Sasa mniache niongee
Nimeforgive,
na Geoffrey
manazeni.
niongee.
akikunywa hizo pombe zake huwa anaongea venye anaongea.
Mi saa zingine nasikia stress. You guys are mwenyewe.
Niongee ama nisiongee?
I feel so bad.
Niongee ama nisiongee?
Ongea.
Mimi ni mimi namforgive, lakini she will never sit on my table.
Ni she,
She will.
Ni she
She will.
Sema hata them.
will never, Sandra, trust me.
ni them, them.
Baby, she will.
Ona, ona niwaambie.
She will not.
Niko na white party ya Valentine na walika nyinyi wote.
Na nitakuja na Geoffrey.
Amen, tutakuja, tunakuja.
No babe.
Nitakuja na Geoffrey na Amanda.
Sikuji.
But on a serious note, nani, on a serious note,
Eh, waite wote Meet the One. Na akikuuliza unamwambia
Geoffrey atakuwa right, Amanda atakuwa west.
Sandra na me the one.
Meet the One akikuuliza unamwambia Amanda akuji, na Geoffrey akikuuliza Amanda akuuliza unamwambia Geoffrey akuji.
Wakutane kwa bar.
Wakutane pale.
Kidoti, nitakuja kwako.
Wakutane.
Sandra na Meet the One, Sandra na Meet the One, na wewe pia Amanda, I am also addressing you.
Wakutane kwa bar because I know you guys Amanda and Geoffrey love each other.
I'm also addressing you too, Amanda. Wacha niwaambie, literally we love each other.
Excuse me.
Tuko Europe, guys, tuko Europe, tuko Ulaya, sawa?
Ona, ona wewe, boss nimemea matako, nimemea matako.
Sawa mwaya, naona madako yako.
Baby, yeah. You don't know what's going on, but
Ah. Wacha basi ni share muli akuja aslap matako.
achana adui.
Wasikia, ngoja niwaambie.
Focus.
Mimi nakwambia Amanda, tuko Europe sote. You never know kesho yako nani atakusaidia.
Mimi, I cannot hate anybody because I don't know who will bury me tomorrow.
Ushaona?
Guys, Mamito,
Ongeeni nyinyi basi nime na mute.
Mamito, mi niko, I'm in Europe, guys. If I die today, my mother wants to see my body, okay? Nyi ndio mtanichangia munipelekea Kenya. Maybe hata Geoffrey atanichangia hata 1,000 kushinda watu wengine. Guys, I will never hate on anybody in Europe. Even if you did something bad to me, I forgave you last year. My heart is clean. I don't want any drama. I love everybody. And Mimi, I'm so clean.
Usilie baby, nawe unataka kulia kwa nini?
No, I want to cry because you have to forgive each other.
Forgive each other guys.
Mi naumia.
Mama.
No. Ona, ona, Sandra, wacha nikwambie. Let me give you something guys. Okay, last year Sandra,
Mi sipendi mkosane, mi sipendi watu wakosane. Mnajua you guys,
wacha nikwambie, Sandra, wacha nikwambie last year part 1 Amanda na Kidoti na Miamor na Shtukales. Last year baby, wacha nikwambie last year part 1, last year part 1 nilikuwa nakuja Berlin.
ah, hapendi kunielewa, but it's okay.
Unaona?
Nilipofika kwa nini kwa train station nilishikwa na ghafla tumbo, kumbe nilikuwa na appendix, yeah? Na nilikuwa sijui. Unaona, ona nilifika kwa train like nikashikwa ghafla na appendix like ikashika mgongo nikasikia kama vomit.
Oh, hiyo ni mbaya. Thank God.
I fell down kwa train station. Do you know the person who picked me up? A Ghanaian girl.
You see?
Huyu Mamito alipata shida ya tumbo akitoka sijui ni preg.
Ghanaian person. Alinishikilia akapigia ambulance wakakuja kunichukua akanipeleka hospitalini. Mimi niliamka kama niko hospitalini Mghana.
Baby, huwezi jua mwenye atahusika ni nani, msichukiane. Mi hata Geoffrey siwezi. Amanda msamee, Amanda msamee.
Niliamka niko hospitalini niko alafu the good thing wakanipeleka hospitali, the same hospital yenye nafanyaga kazi.
Hiyo sasa huyu amesema.
Naamka hivi niko Helios nasema wakaniambia appendix yako iko around kupass.
Unajua huyu ni wanaume.
It's emergency open. Unaona? Wanipeleka operation midnight, wakanipeleka operation.
Amanda, hakuna kutoka, utaka kwa hii life mpaka asubuhi.
Amanda panda hapa. You guys need to forgive each other.
Amanda, you will stay on this life because
Nani Amanda, Geoffrey said alikutukana juu anakuchukia. Geoffrey alikutukana juu hataki kushare.
ako jealous.
Ndo nasema mpatieni Amanda time, she will come around.
You should
Lazima ni marafiki.
Amanda actually
Mimi Amanda nampenda.
Baby.
Me, I love Amanda so much.
She will come around kwa sababu
Guys, mimi nampenda
Yeah, I love Amanda too.
Naweza ongea.
Amanda, lakini Amanda naomba unielewe.
Me myself, Amanda, I love you and you know that, baby.
Forgive and forget, baby.
I love you.
Mwache niongee. Mwache niongee sasa.
Okay.
Niulize sasa niache Rosie kwa sababu Geoffrey atakasirika.
hapana.
No, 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 no.
No, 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 no.
Geoffrey ataelewa, but for now, take it easy, baby.
Ataelewa. Pole pole.
Assume kama Geoffrey ako kwa maisha yako. Assume it.
Sitaki huyo amenicharaza.
Geoffrey ata take time ata understand. Geoffrey is
Amanda,
No, but
just a jealous friend.
ile Rosie nasema umsamee, alafu umwache, usimwike kwa maisha yako, mwambie tu forget, alafu umwache.
Tukalezi.
no, but no.
Huyo mimi ndio nimesema nimemsamea, lakini she will never sit at the same table with me.
Exactly.
Table with you.
Never.
Yeah.
Sasa hiyo ndo mbaya.
Yeah.
Hiyo bado una chuki.
Alafu the other thing
Yuko.
Hakuna
mimi
Hiyo naye ni adui, hiyo naye
chuki.
nitakwambia,
Ah, bado una chuki. Ah.
the other thing mimi nitakwambia hata kama he will not, he will she never sit in the same table with you.
Hakuna, wacha ikuwe chuki.
Like usimwongelee na yeye asikuongelee hivyo.
Exactly. Nisham address
Mimi nimetaka kuongea, hakuna mtu anataka kuniacha niongee. I wanted to address
lakini mbona Sandra naye ako na drama baby.
Amanda.
Ongea.
I wanted to tell Amanda.
Unajua boss Mito anatulipia tiketi za kwenda Nigeria. Ongea boss lady.
Lakini mbona baby unalia na wewe?
I wanted to talk to Amanda directly.
mimi ni drama.
Not indirect. Wewe achana na wewe drama queen.
Unalia nini na wewe baby?
I wanted to talk to Amanda directly. Amanda, listen. Unaona kama hawa wawili wamekaa huko juu.
Unajua ukilia inaniuma roho, ukilia inaniuma roho, nalia pia mimi.
Amanda, mkundu wako nisikize wewe nyau. Wasikie. Hawa wawili wamekaa hapo juu, hawa wawili pia ni marafiki za Geoffrey, si ndio? They also know Geoffrey. Just the way you know Geoffrey. Alafu mimi nishakuona sana na Geoffrey. Means like wewe ni rafiki ya Geoffrey. Geoffrey ni rafiki yako. Si ndio?
Boss wewe nikome, Geoffrey rafiki yangu wapi?
Wewe utajua mwenyewe na matako yako, shauri yako. Mimi nakwambia, nakuelezea.
Boss nitakufira mkunduthe, unajua siku hizi nafira watu.
Uwezi, mimi sio LGBTQS. Sikia basi.
Nitakufira. Koma.
Utajua mwenyewe, nisikize. Wajua wafaa ufanye nini dadangu?
Nakusikiza sema. Ongea haraka haraka.
Wajua wafaa ufanye nini dadangu? Angalia. Usiangalie bad side za mtu peke yake. Angalia na good side zenye mmekaa mmecheka pamoja. Fikiria hizo moments.
Ni sawa lakini sasa ananicharaza usiku na mchana.
Ah, ndo unafaa muelewe because these two people wamecharazwa mara ngapi? You're not the first person. Hawa watu wawili wamecharazwa mara ngapi? Kwa tena kwa platform kubwa kubwa. You are not the first person, Amanda.
Ngoja kwanza. Amanda, huku Europe you will need friends. I have friends, Sandra and me the one are my friends and boss and Shukaless and Kidoti.
Hata Sandra akikuja akikucharaza ama Midawana akikuja kucharaza bado nitakuja nikwambie.
I don't need many friends.
Ona,
I need few.
Bado nitakuja nikwambie.
ona kuna mtu amesema Sandra. Kuna mwingine amesema eti huyu mwingine huyu Midana anafanya expensive. Mimi am expensive bitch.
Thank you. Mcharazo niko saidi yako baby.
I am expensive.
Tena wasikuzoee wewe ni mtu unatembea na akina Zari hayo.
Unaona hii kikombe nimeshikilia ni 8,000.
Ngoja, ngoja, kuna mwenye amesema mbona alijipeleka kwa Geoffrey.
Alafu hii drink konda iko hapa ndani ni expensive drink.
Ngoja, ngoja, Sylvester, Geoffrey ndio huwa anani invite na siwezi kuonyesha M-Pesa.
Yeah! Ingia, ingia hapo ndani.
Kwa nini?
Ingia tutakusupport. Na hata ni zoom.
Mwenye anasema ati mbona nilijipeleka, siamkangi ninajipeleka kwa wenyewe. You should know people. I get invited and then I go.
Ndo Tugis ndo namwambia Amanda, hata Sandra atamkosea siku moja, Midawana atamkosea siku moja because we are human.
Geoffrey anatucharasa.
Lakini mbona Don the King ni king'ang'anishi?
Geoffrey anatucharasa mimi hata tushazoea.
We are fucking humans. You have to
Bwana
Mbona huyu
understand that.
eh.
Huyu ni Mnigeria anadanganya
Mimi
Na isitoshe, you guys were so close, for Christ's sake, you guys were so
bullshit.
No.
close. What the heck?
Boss Mamito, we were never close.
Ah.
You are saying the wrong thing. We were never close. He doesn't know anything.
But what I was seeing was different then.
Unaona huyu Sandra, unaona Sandra, she knows everything about me, but Geoffrey doesn't know everything about me. Trust me. Yeah.
Basi nyinyi hamko marafiki, basi acha ikae hivyo, maanake sasa tutafanyaje?
Exactly, it's normal.
Lakini msicharazane tena. You leave him.
Charazana ni mimi nimesha nini tu, but as politicians za wenyewe zenye amecon aki hata waifanikiwa amecon best yangu.
Acha. Release him. Release him. Release him. Let him live his life. You live your life and period. Kila mtu
Exactly, si hivyo ndio unafaa kuniambia, si ati uniambie sijui tulikuwa na
Nimejaribu kukuambia inaweza because mimi kila siku nakuona na yeye. Me I knew by the I knew you are close to Geoffrey.
kila siku. Wewe boss unadanganya kila siku gani na wewe?
Ukweli mimi nilikuwa nafikiri wewe ni best ya Geoffrey. Wallahi tena.
Ni beshe wa people you may know, full stop.
Mimi I swear I knew that like wewe ndo true friend wa Geoffrey. Like kama saizi vile.
Shay, Shay, let me mute this Shay.
By the way, washacharazana before, nakumbuka ilikuwa
Shay,
Yeah, wala sijai kuona kidote yake nani
TikTok pia.
Shay, usikuje hapa
sijai.
Washacharazana alafu wakakuja wakakuwa pamoja.
kutusi me the one. Ngoja me the one mute huyu. Shay, we don't entertain this nonsense.
Oh.
Ukikuwa na makasiriko peleka huko. Unatukana me the one kwa nini?
Hapo hapo sasa.
Idiot.
Kanyaga finya.
Amekushinda na nini?
Unataka ng'ombe ya Museveni niongee kama ng'ombe ya Ruto. Wea.
Nani apigiwa simu saizi ya Arabi?
Napigia huyo amenitongoza akanidanganya yeye ni Mgana. Mara anasahau aliniambia kwa yeye ni Mgana, ananiambia ni Nigeria, mara ananiambia ni Mkameruni. Which is which?
Uwe.
Huyo ni ex wangu ni mwizi, mblock. Ex wangu ni mwizi amekupigia block. Na ambako amepata kwa simu yako.
Amanda, Amanda sweetheart.
Niambie mpenzi.
Take it easy. This is life. Maisha, you only live once.
No, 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 no. Ona, boss,
Take it easy.
Hi my love.
boss, there are some people in life, boss, there are some people in life you forgive them, but you never mingle with them.
Hi everyone. Ngoja ni invite best yangu hapa mtongoze.
I know. Unajua mnaweza pendana kwa mbali, si lazima kwa karibu.
Yeah.
Lakini Amanda, I love you, you know I will always support you.
Exactly. I love you, baby. I love you too.
Unakaa na mtu from a distance.
Na mimi najua Geoffrey amekukosea.
Yeah.
I will support you. But vitu zingine ambazo najua ni random, I will talk about it to you privately.
Yeah.
But I love you and I'm sorry about everything.
I love you.
And I pray that you heal because I know you loved Geoffrey so much.
Okay, Mr.
Baby,
One, shtuka lezi kidogo tushukeni. Waendelee kupendana.
unaenda wapi na we boss?
Tushukeni.
Koma kaa hapa. Ona baby, wacha nikwambie.
No.
Lakini Mameto ni mnafiki.
Waendelee.
Huyu mwanamke ni shetani. Wacha nikunywe pombe yangu mimi I can't.
Mamito uko na shida na mimi.
Siwezi deal na wanafiki siwezi.
Boss Mito leo unaumbea wewe.
Tushukeni.
Mnafiki huyu mama.
Nimepewa free. Nimeambiwa mke wangu nenda kaenjoy.
Ashalea sasa mimi nifanye nini na hii ni Europe.
Exactly, Chugis. Chugis waambie.
Umekuwa mbea sana leo.
Mimi hata sijamarinate nyama
Mimi
Nitafanyaje?
sijui Lora atapikiwa na nani nyama ni
Nitafanyaje? Na feel involved, niko involved.
Lora atapikiwa na nani nyama, mimi nimelewa chakare.
Lakini baba usimfanyie hivyo, ndo kamarinate nayo. Na shuka ni kazi pamoja.
Sijanunua hata nyama, siko kwangu, niko kwa boyfriend.
Ah.
Ah, sasa nifanyeje?
wa lakini baby, huyu boyfriend wako hajakuita kwa bedroom uende ulale.
Nikufe? Nitamarinate kesho saa 2 asubuhi nitapika. Hapo hapa amenishika mkono.
Mtoto wenyewe akwe night shift surely.
Sasa nani imagine the one.
Amenishika mkono nikaambia aeke alarm talala 20 24 huwa.
Oh, Lora kumbe yuko hapa.
Amor.
Lora anasema dakika.
Ngoja nikwambie, mi amor.
Huyu Lora kumbe hajalala. Lora nisamee.
Niambie me the one, niambie my darling.
Umekusikia?
Kesho Lora nakupikia nyama.
Ngoja niambie mi amor something. Mi amor, me I'm proud of you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Hujakuja mi ni Kong master kwa hii street. But umekuja tu few months ago, you have made it, you are trying your best, you are keeping yourself like classy.
Yeah. Yeah. Thank you.
Mimi I love the way you dress, my girl. Like
Wacha hivyo, wacha niongeze point baby. Do you know why?
ngoja nimalize wewe, ngoja kwanza papasa wewe msimu kwanza.
Kuna kitu utaongesha niongee before nilewe.
Babe, ngoja nikimalize hiyo kitu nikisahau
Nimelewa, ngoja niongee, wewe hujalewa. Do you know why Amanda nampenda?
Ati chopo in the house yuko hapa.
Amanda ndo mwanamke wa kwanza ambaye amekuja majua jamaa 3 years ameacha mzungu katikati ya highway.
hapo sasa.
Mimi bwanangu nimekaa naye 5 years. Sijui nitamwacha vipi, naogopa.
Amanda amemwacha, mimi nikimwacha bwanangu sasa hivi analala kwa banofu. Naogopa. Lazima ni
Ona sana, nimekuletea bwana mwingine ako hapo juu. Say something. Kwa hiyo No, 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 no.
wacha nimtext bwanangu nimwambie niko kwa mia moja.
Sandra, ongea na huyu nimemleta hapa juu.
Bwanangu nimwambie niko kwa mia.
No, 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 no.
Okay, hi.
Sandra, ongea na huyu, ongea na
Usimwambie mimi the one anakaa beautiful ndio ili aturingie.
Hi, hi.
Usimwambie mimi the one anakaa beautiful ndio ili aturingie.
Yo, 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 what's going on right here, man?
Ah, aha, aha,
You have
There's something wrong.
aha, aha.
echo.
Uko na echo jamani, toka usu.
Umesikia hicho kizungu? Kizungu tunaenda America. This time we go international boyfriend.
I reckon si ngoja nimtombe
Lakini baby Sandra, me the one ako amemaliza kunisifu.
Basi mwambie atoke WhatsApp arudi.
Wacha nimalizie.
Mi nimekusifu ama sijakusifu?
Sandra, ngoja nimalizie kusifu.
Umenisifu baby, nashukuru.
Ona, ngoja nimalize.
Wacha nilale basi, asante.
No, hold on, hold on, hold on. Yeah,
Baby
Baby,
everybody's talking about it.
ngoja.
baby, no, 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 no. Wait, let me say something.
Yeah.
Let me say something about my friend.
I reckon
Amanda.
Hey, Sandra. Hey, the host.
No, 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 wewe ngojea,
Niambie.
All right.
tuliza nyege. Amanda, I am proud of you, my girl.
Niambie. Thank you.
You came to this country and you knew what you're coming to find.
Yeah.
Umekuja, umefocus. I remember, sitaenda huko deep, but I remember what you taught me and I taught you, baby, don't do that.
Yeah.
Wait.
Yeah.
Na ukanisikiza. Unaona, kuna watu wengine wanasemanga, ah, huyu ananiambia hivi pengine ako jealous, but you didn't say that. Ulinisikiza na ukafuata venye nilikwambia.
simutombane.
And then, no, wait. And then the other thing, uka embarrass poverty.
Yeah.
Ukajua what is fashion.
Una kumtomba usimpe advice kamtombe na kujua.
Ukajua what is fashion. Unaona, you knew what is fashion, uka embarrass poverty.
Ah, it's a lie guys, it's a lie.
You dress good, you look good, you eat
Yeah. Thank you.
Uongo, wanakutombana wanapendana.
good, you walk out, and you know what you want. And the only thing I'm going to tell you, Amanda, keep going. Mtu asikuja kuambia anything.
Thank you.
Mbona hujaniambia mi keep going?
As long wewe nakwambia kila siku, wewe nimekwambia Amanda, mtu asikuja kuambia, mtu asikwambia si umeacha na mwanaume, ni wewe ndio umeacha kwa mwanaume, mwanaume atakuacha.
Juu si keep going siendi. Juu mi siendi.
And I
Exactly.
Okay, niambie pia mi keep going.
know that. Na mimi I can prove that ni wewe umeacha mwanaume wako. I can prove that hata wakiniita kotini nitasema no. I have proof. Ni yeye
Yeah.
Lakini hii wigi yako ya Kim Kardashian inakupatia kiburi.
ameacha So, baby, focus.
Ututumie sisi.
As long as you are doing what I told you to do, now you are about to
Mamito
Yeah, thank you.
finish.
keep going, mamito keep going.
Yeah.
You too.
You are about to finish what I told you to do in just one year.
Yeah.
You are independent lady.
Yeah. Exactly. Yeah.
So just keep going, work hard. Kukua maju, you know what brought you here in this country. You didn't come here to play what.
Yeah.
You can fuck, you have a nice body. Kwanza sasa ume maintain yourself. You can fuck any kind of a stupid rich someone's son, but you are focusing on your career first.
Yeah. Yeah.
And I love that. Na mimi nitakuencourage hata kama
Thank you.
Ungekuwa lesbian, marafiki zenu wanawasupport, wanataka mkufe. Aki Mungu, hii Europe ni mbaya.
yes, but right now, let me tell you something, Amanda. You have a nice body.
Mm.
Unaweza ukafuck any billionaire in this country, but you are maintaining your career and street life.
Yeah. Yeah.
You know now.
Yeah. Yeah.
Because there is not a billionaire, there's not a millionaire who will give you money without you having a career. Kila millionaire right now atakuuliza, what do you do for a living?
Yeah. Yeah.
Kila millionaire atakuuliza, what are you doing in your life?
Nitaambia mimi ni influencer.
Mm.
Maana kumbe nimeenda kuview vinaweza kaja usije kukuview, nimeenda kuview.
Mamito pia nakutongoza inaniuma. Aki ya Mungu mimi Ah, mimi marafiki zangu ni malesbian.
Jamani mimi jamani mimi hapana. Hapana, Amanda, I think I'm your sister as well, si ndio? Mimi I'm like your sister.
Okay, mimi ni influencer nikipata bilioni naambia mimi ni influencer, role
Si ndio Amanda? Mimi ni dadako.
Yeah.
model ni Meet the One.
Sawa. Nyinyi nyote ni madada zangu hapa tafadhalini.
Mimi ni role model wako.
Sasa nifanyeje? Si nimeamua nikuchague.
Hujachagua hata Akothee, ameolewa jana.
Meet the One. Akiniambia give me a number, naambia niko nayo. Lazima wajue role model wananitext.
Okay, ongea na mgeni, nimekuletea mgeni American guy.
Anaitwa nani? Niambie jina lake.
Anaitwa hivyo hivyo venye anaitwa. Mimi hata sijui.
Sasa niangalie jina lake maana sioni.
Hey, hey, Sandy.
Hello.
How you doing? I haven't met you before.
I reckon are you okay?
You forgot about me? I'm good, Sandy.
Mm.
What about you? How you doing?
Yeah, I'm okay. I'm just chilling. I'm sipping my wine.
But you forgot about me? Do you still remember me? You always used to show out there on the one live.
Oh, let me follow you. Yeah, I think I remember your voice. Oh my goodness.
You forgot about me. That's too bad, y'all.
No, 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 no.
Why you tell you all the time? You time you unfollow the time. Why do that?
Eh,
No, that was my other account, but it's okay.
Oh, Sandy. Oh, this account, yeah, all right.
no.
Hey,
I'm sipping my wine. I'm chilling. How you doing?
The food.
How is America?
Yeah, I'm in California right now. I'm at work. That's why I'm
Where are you? Seattle?
No, California.
California, baby, kizungu nakupita.
California.
Oh, jamani,
Eh.
Yeah.
simunyamaze. California, it's okay. I'm trying to book my tickets. I'm coming to California in 2 weeks.
You better come with me the one. Y'all better come with me the one. He better be here as well.
Kizungu jamani, what are you saying?
Amesema ukuja na
Amesema
Uende na Miss the
one.
uende na meet the one.
One.
Okay. This is my role model. Eh? I must come with you know that with the
Yeah.
Kwani baby kizungu inakupita?
Hii ni too much. Usiniaibishe, tuheshimiane Amanda.
Pole baby, pole, nimeomba msamaha.
Okay, we come with me the one I talk to me the one private and then we call you too.
Yeah, I'm waiting for you guys. That'll be good. Yeah, we're gonna link up. We're gonna have our own fan.
Eh?
Yeah.
Amesema nawangojea mta have fun.
Yeah. Of course.
Baby wangu asikii kitu.
Oh, me the one.
We must have fun.
How you been?
Eh?
I'm trying to say me the one. How have you been? Man, you've been lost for a while. I've been seeing you on TikTok.
No, I've been okay. I've been in my
Anauliza Meet the One ni baby.
Oh,
Choka mie.
Been offline, y'all.
wacha nikunywe wine
Been offline for a
mi
Meet the One waulizwa matako
while. Where have you been?
Mi nitakuwa mgeni wa nani?
yako.
What are you saying? What is it saying?
Where have you been? I've been looking for you everywhere on TikTok.
I was in Africa, baby boy. I went to Africa to
Ah,
Lakini huyu ni malaya, mbona aniongeleshi?
wanaitwa hivyo kumbe baby boy.
That
Mwambie aniongeleshi.
now you're back.
Hey, I'm back.
Now you're
I'm back.
Hakuna back back, ni mwambie aniongeleshe.
all right. All right,
Ah.
that's good.
I'm gonna be in Orlando next week.
Orlando?
I'm gonna be in Seattle.
Yeah. Why you get you? I told you guys are coming to Cali.
Ah, we have changed.
No, I'm gonna be in Florida.
Yeah, that's too bad.
I love Miami. I love Florida.
No, you better come. You better experience Cali. Have you been to California? You better come to California.
No.
You gonna love it over here.
Mbona atuchokesha?
Yeah, baby, have you been to America?
Nah.
Wacha ni mute hapa.
Jamani, unauliza Mdenmark kama amekuwa California na yeye kwa Denmark.
You better come to Cali. Don't think about going over there.
Ah, no, maybe next time I will come to Cali. I'm coming to Florida for just a few days, 6 days.
Maybe I may catch up over there. I'll meet you over there. I'll try over too.
Kidoti muulize kama anamjua ndugu yetu mwenye ako California, sasa utafanyaje?
I'm sure you make sure I'm not gonna be beaten up with your girlfriend, yo.
I wish your girlfriend you're talking about.
I don't know. You know what I'm talking about?
I don't have any girlfriend. You know that. I've been single for 3 years.
Stop shit. Stop shit.
Yeah.
Ah, boss nawe. Boss koma.
Mami wewe ni mkundu.
Walai.
Ati eh. Sasa ni yako huyu.
Nacheka. Nacheka vile midoni ya swing mwenyewe, sio shida zake.
All right, man.
Ana twenge.
I just came back to say hey to you.
Ati eh.
I'll be there. I just take care of
Hello.
But
Hello there.
you. Yeah, I miss
oh, you see what you know what, my friend. This one is my boo. So if you're gonna like her, then you need to take good care of her.
who you talking about?
Ui.
This one up here, Sandra.
Sandy? I know Sandy. You know that.
No, this is not Chinedu's boyfriend.
The first time.
Yo, who is your? Why put my name? No.
How you know me? How you know about me?
Sandra, kuna mtu anasema ni bwana yake Chinedu. No, this is not Chinedu's husband.
Back to Sandra.
This is our friend. This one is not the why put my name. Mm-mm.
How you know about my life?
Your life public.
I've been seeing you everywhere, Sandy. I've been seeing on Daisy Live. Been seeing on Maggie's Live all day. Daisy Live, you've been seeing over there.
Not all day, party time. I'm busy. I'm working. I'm a nurse.
Daisy na Magda washafika Amerika.
All right.
Eh.
I'm a nurse. I'm busy. Jamani, munisaidie comment section.
No, this one, she's not into. You know, when she goes to those lives, maybe someone has called her there.
Yeah, I just go there to like, to
Yeah.
She doesn't just go anywhere, in house
me. I'm busy. I'm
Oh, you mean
life.
focused. Like my
She's an influencer, you know, she's a big influencer on this TikTok, so she doesn't just go somewhere like that.
she's the boss of our own party. She's the boss by our own. All right. I got I see that. Stay in our own lane. I see that.
Ah, we na we ni nani umbua hii? Ui.
Nani huyo?
All right, guys, y'all be back. Y'all better go right now. I'm sure work, but I just came out to say hey to you.
Eh?
Okay, darling.
Hi back.
Okay, okay.
Amesema nini?
All right.
Niambie.
He just came to say hi to you guys. He needs to go. He will come back later.
Okay, bye.
All right, take care,
See you like tomorrow.
Take care, my love.
I'll see you Sunday.
Take care, my brother.
Medium well,
I see you next time. Sasa kizungu inani anaongea.
All right.
Watu wametangulia wame na kujisaizi. Watu wamebuild platform zao. Watu wamebuild platform zao. Wewe kazi ni kupanda. Wewe kupanda tu kwa platform za watu. Na ukitoka hapo umetoka na coins mbili. You can't even feel ashamed of yourself. Unataka kushindana na ndovu kunywa utapasuka mwaranda. Wacha nikwambie. Unataka kuweka hizo caption ndo uone huruma. Wacha nikupatie visibility. Jana niliambia mtaratara a gift Magitacha alinifollow aka gift. Hata wewe wacha nikutafutie kiki. Maana mimi natakaga kutetea haki za maskini kama wewe. Unajua nikiona wewe ni maskini na upati chochote na kutetea. Wacha nikutetee. Jamani, ukipanda kwa platform zetu ni aibu. Umekaa hapo uko na two coins, wenzako wanagiftiwa, haujulikani, unaenda kujilazimisha kupanda kwa lives za watu, na ulikuja hapa eti auntie, unajua watu wanasema ulinunua. Ulikuwa unafikiria mimi ni mjinga, ulikuwa unataka kweli nikutumie pesa, lakini mimi naye nilikuwa two steps ahead of you, hata si two, nilikuwa 20 steps ahead of you, hata si 20, 1,000 steps ahead of you, because nilikuwa najua umekuja kuniambia hivyo. Ulipoona sikupatii chochote, sizingatii mokoto yako, ndio maana ukatoroka, ukaacha suruali lako la kunuka hapa. Eti unajua alikuwa yaniambiaje? Eti auntie, unajua watu wanasema eti umeninunua. Mimi nina wazimu, niende nikanunue blogger? Nina wazimu, nina kichaa. Natakaga muni blog ndo niendelee kutamba. Wewe unajua mlini blog na kwambia mpaka nikafika Nairobi Gossip. Nyinyi mshaifika Nairobi Gossip? Ushajikuta huko Instagram a Nairobi Gossip? Hujaijikuta Instagram a Nairobi Gossip. Mimi nilijikuta huko bila hata kupress up, bila hata kulipa, bila kufanya nini. Yaani nilienda peke yangu sulu, watu walinichukua. So wewe ulikuwa unakuja kuniambia eti auntie, unajua watu wameniambia eti wewe umeninunua. Nikamwambia wacha wafikirie vile watafikiria, lakini at the end of the day ni sawa, hakuna shida. Lakini angalau ulikula ile 1,000 ile yenye ambayo watu wa njaa walikuwa kinunua chakula. Wewe you are one of them. Mimi usifikiria mimi naweza kuja kunichezea akili. Nimekwambia saa hizi sitaki leech katika maisha yangu. Mimi sitaki kupe. Endeni mahali mnavochezaga. Nilijitengenezea platform yangu mwenyewe, sikutumia ladha ya mtu kutaka kukua famous. Nilijitengenezea ufamous wangu mimi mwenyewe. Sikutumia mtu kukuwa famous. So na mimi usinitumie kuwa famous. Upo nyonyo. Nilijulikana kivyangu kama Penina Kimeru Mwakio, mama wa matusi. Ati watu wengine wanasema eti oh, huyu anajulikana kwa sababu ya matusi. Publicity is publicity, whether good or bad, so long as it's publicity. Unanijua nayo matusi yangu na ninakamilika na ninatambulika, na mwingine aige afe. Wangapi wanajua matusi na wanaongeaga na hata wajulikani? Chekesha. So ni hayo kwa hayo kwa sasa. Tutaonana jioni panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na mimi nitaangalia udaku wote ule na nitaangalia umbwa yote yule mwenye ambaye amenijibu na nitamweka kwa kumbukumbu langu la Torati, na usiku napita na yeye, because by the way, bila kutafuta kiki katika mtandao utasaulika, na mimi sitaki kusaulika. Mimi mwenyewe ndo kiki, kiki mjini ndo mimi. Ati ninyamaze, eti nimeachia Mungu. Chekesha Don, Doni mambo Doni, eti nasikia ulikoni serikali, Ulikoni serikali wakoni kabisa baba, ni unisambazie hizo pesa ukuje tukule sote ama tukutane Nakuru tena. Watu wanasema tulidinyana, this time round tutadinyana. Maana nakwambia saa hizi umetengeneza hela. Wajua wakati nikikujua ulikuwa hujatengeneza hela, ulikuwa hauna pesa. Sasa najua umejaa pesa utasi. Nawapenda guys, wacha niende bwana. We nakaa hapa na ngojea gift lakini wapi? Afadhali tu niishi. Ah, huyu nilimwambia kuwa akifungaga nini, akifungaga dirisha madiri nini itatolewa sasa hivi side mirrors. Huyu ndugu yangu, lakini huwa sijui kama akili yake huwa iko mzuri, siwache nimsengenye pia yeye. Unajua Mombasa watu wanaibiwa side mirror. Mimi nishaibiwanga, washaitoa side mirror lakini ikakata kutoka. Wajua kwa sababu ilivunjika. Na wajua mimi side mirror zangu nimeziweka, sijui inaitwa rivets. Rivets zimebondolewa huko kwa ndani. Unaona? So mwenyewe mwizi akang'ang'ana kang'ang'ana kutoa, akang'ang'ana kutoa, ikashindikana kwa sababu ya rivets. Hey, Lex nakwambia huwa ana shida na mimi, wacha nikwambie. Amenizoea imagine. Mimi huwa niko mama makelele lakini hakuna mtu roho safi kama mimi. Wananijua. Kama hivi sasa hii ameniboronga mtoto.
Ameniboro. Sawa. Guys, wacheni niwaache. Mwakio King anataka bibi. You are ready kama mama. Mimi na King hatuwezi. Mimi na King labda tuibe. Tu, like anitombe, anitombe, nimtombe na kila mtu ashike maisha yake. Mimi na King sote, unajua Don, ati King ama Don? Oh, King. Nilikuwa nafikiri ni Don. Mimi na Don, King siwezi lala naye hata mimi King, King is not my type. King ananikalia kunuka matako. Guys, kwa irini, Mwenyezi Mungu abariki. See you. Bye. Take care. Cheers. Nani besti, bye. Wale wote mmenigift na wale mmenisikiza, Mwenyezi Mungu abariki. Bye bye. Toodles.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.